Hello good family, welcome again to my YouTube channel. I want to say thank you, thank you so much. And to my returning subscribers, God bless you. I do not take your time and everything of yours for granted, but I'm here to say thank you. I'm so grateful. So far so good. We are moving on regardless, and the progress is wow. God bless you. May God keep you. May God give you in abundance, because I know you use your resources to come and watch my videos. Sina mengi ya kuongea sana, ila nasema tu asanteni na asanteni tena sana. So today's video is all about Bebii. We are still celebrating Bebii, guys. Bado tuna celebrate Bebii for the good work she did, and she's still doing it. So here are the clips zenye I'll have good times with Oga Obinna, the Bebii. Okay, so yesterday I came across something and I said, why not to bring it across so that you can all even know what is happening na mjue the progress so far inaenda wapi na inafika wapi. So many people have congratulated Bebii for the achievements and also for the anniversary. Yeah, so if you don't know guys, yesterday ilikuwa Bebii's anniversary ya 3 years, 3 years anniversary. Wengi wakawa wanajiuliza anniversary ni ya nini? But kama unafuatilia Bebii, you will never ask such questions. You will just go see ni nini ana celebrate, ni nini yenye watu wake inafaa wajue. Bebii bado anatukumbusha ya kwamba she's still humble, she's still the one mwenye tulijua from day one, mwenye tulimjua from the scratch, she's still the one. Bebii came out and said she is celebrating 3 years anniversary, guys. So kama hamjui, Bebii ana celebrate 3 years anniversary na hiyo dera yake. Kuna ilikuwa 2020 what? Was it 2021? Yeah. 2021 kuna huyu celeb mwenye alichapwa na depression, akachapwa na character development, akachapwa na yani mambo tu ya mtandao mpaka to a point where alienda ahead akachoma nguo yake ambayo watu walimjua nayo. One of the biggest celebrity hapa in Kenya alicome out akamuitanisha akamwambia, no matter how the situation, no matter how mambo inafanyika, mtu huwa usahau kule umetoka, huwa usahau kule umetoka. Lazima tu usimame, you dust yourself, then you start again. Hakuna kitu inakuja on a silver plate, no. Kila kitu you have to wake up, you wake up, you pray, you go for it, you work for it. It's either utaenda upate ama ukose, lakini hakuna ku give up na hakuna ku lose hope. Sijui kama mnajua huyo celeb. But alisikiza advice ya ule celeb mwingine na he worked on that, na saa hii ni superstar. Eh? Ameanza kukua baby daddies wa baby mamas wengi. Na huyo sio mwingine bali ni Mulamwah. Wengi mnajua Mulamwah. Mulamwah alienda ahead, alichoma nguo zake za comedy, alichoma nguo zake zenye tulimjua nazo akianza comedy yake. So hapa watu wamekumbuka Bebii na wakamwambia, "Bebii, you are one in a million." Kama bado unaweza kumbuka mahali ulianzia, wewe sio hujaonyesha mfano mbaya ati una give up, unalia machozi. It's not like everything kwako imekuwa so smooth, but umetuonyesha ya kwamba you are the, yani mtu ana, umetuonyesha kwamba mtu huwa anaanguka, kesho yake anaamka, na maombi, maombi ndio kila kitu. Kama wewe sio mwombezi huwezi. Mm? Unaamka, you start again. Mm? Kama sasa Mulamwah wakati alichoma nguo yake, if not for Akothee, Akothee alimcall out, alimreach out. Akamwambia Mulamwah, "This is not how things go. You have to be strong. You are a man. Soon utakuwa baba. If you show people your weakness, ati watu wamesema, sijui uko na masikio, ni kama kichwa yako ni pasi, haina masikio." By the way, guys, wacha tu tuambiane ukweli. Media ama social media ama Mtandao inaweza kukufanya hata ukufe mapema. But the moment una step into it, you have to be strong, knowing very well huku nje watu sio wote watakupenda, knowing very well utarushiwa mawe. Utarushiwa mawe, but you have to stand strong. Kama you are not ready, usijiingize kwa nini, kwa mtandao. Mulamwah was doing so well, lakini something just came out na akajipata ako pale. And thanks to Akothee, Akothee ndiye aliamsha tena Mulamwah. As much as wanasema Akothee ni drama queen, alisimamisha Mulamwah akamwambia hapana, simama tena, you can start again, you can do better. Watu hawafanyangi hivyo. So that's how it went. So nilikuwa na give to a short story about Mulamwah, and now Bebii at least ametukumbusha where she came from. Ameenda hapo ana celebrate hiyo dera yake, ana celebrate, amesema hata nini ifanyike aachani nayo, bado tu atakumbuka her humble beginning. Hiyo imetufunza sisi wengi that humble beginning na penye ulitoka, nyumbani ni nyumbani no matter what. Hata kama utapatana na magari, utapatana na manini, utakuwa billionaire, home is always the best. Na home simaanishi nyumbani nyumbani, home unaangalia penye ulianzia. You start from where you look behind penye ulianzia na vile watu walikujua na vile walikuwelcome kwa mtandao the very very first time uliingia kwa mtandao. Kwa sababu your fans wanakupenda, your fans wanakupenda and they are so ready to support you and they want you to remind them of something. Kwa sababu hata ulipokuwa pale chini walikushika mkono, hata penye umefika bado mnaendelea, na the growth that is going on so fast, we really appreciate and we clap for you and pray for you. More blessings, Bebii, whenever you are, more winnings. Keep going, keep pushing. Life is not easy, but unatuonyesha God is faithful na unatupatia hope. You are giving us hope. Those who feel that like tomorrow is never there, Bebii is giving you guys hope. You watch her videos, go support her. And Oga Obinna ako tu okay na anamsupport bado. So if you have not watched her video she posted yesterday on her YouTube page, you go and support her by watching. At least we show her love, we show her that tuko nyuma yake na bado tunampenda and we will always support Bebii. For this and more guys, I really appreciate and I love you so much. Keep watching, keep subscribing, keep sharing me out. Road to 200 subscribers so far. We still need only 40 to be at 200. God bless you and see you on the next one. Bye.